Kazi za ziada kwa Wakenya sio jambo geni, lakini kutatizika kwa mambo kutokana na janga la corona kumebadili mkondo wa mambo kwa wengi ambao walikuwa wakifanya kazi ya ofisini.
Naam, hali hii sasa ikilazimu asilimia 60 ya usajili wa biashara mpya kutoka kwa Wakenya waliokimbilia kusajili biashara zao za kando.
Naam, tumezungumza na baadhi ya Wakenya waliolazimika kubadili mkondo wa maisha.
Safari yetu ya kutaka kufahamu zaidi masaibu ya janga la corona na namna Wakenya walivyobadili mbinu za kujipatia riziki inaanzia eneo la Nyahururu, kaunti ya Nyandarua. Utulivu katika shamba hili eneo la Oljoro Orok unatatizwa tu kwa sauti za bodaboda zinazokaribia hapa. Jason Runo ni jina maarufu kwenye sekta ya burudani jijini Nairobi. Jason pia amekuwa kwenye matangazo kadhaa ya televisheni, lakini kazi zote hizi zimetiwa doa tangu kufika kwa tandavu ya corona mwaka uliopita.
But when COVID happened, of course, that people could not gather anymore. So that was shut. And so somehow I found myself trying to sell honey to survive, to feed myself and my family.
Jason alilazimika kujitia moyo zaidi kuendeleza biashara yake, biashara iliyoanza safari yake ya kuhamia Nyahururu anakoendesha shughuli zake. Hapa akitafuta mbinu barabara ya kutuliza moyo kabla ya kufika kwenye mizinga pamoja na rafikiye Steven Kariuki. Matumaini ya Jason sasa yakiwa kuendeleza biashara yake hii na pia kurejea majukwani kutumbuiza. Katika mtaa wa Imara Daima hapa Nairobi, tunakutana na Martha Riaga, naye pia alikuwa mjasiriamali anayemiliki duka la keki na mikate. Martha akitimiza ndoto yake ya miaka mingi licha ya kuwa kwa hali tofauti.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa hoteli kubwa huko Westland, na pia hii biashara nimeianzisha 2020 Oktoba. Nilikalisha bwanangu chini tukaongea kuhusu, nikamwambia ningependa kuanzisha biashara ya bakery, tukasikizana na hivyo ndio tulianza biashara na yeye.
Kuanza biashara wakati wa janga kukiwa na changamoto zake, japo Martha anaamini kuwa safari yake ndiyo imeanza.
Ndoto yangu ya hii biashara ni kufungua branch ingine ya cake accessories. Mungu akinionekania.
Hali ya Jason na Martha ikiwa ile ya maelfu ya Wakenya waliogeukia kazi za ziada kutokana na tandavu ya corona.